Hebu acha tuingie huku kwa anti nasikia. Anti, imefika.
Eh?
Anti, uko?
Eh, karibu.
Eh, ndio nimefika anti.
Eh,
Ati kunaendaje tena?
Ah, huku hakuna ubaya, lakini Anita ay,
Eh. Anita ako huku. Si nimesikia umenipigia simu unaniambia ati Anita amefika huku.
ako lakini anakataa kuingia kwa nyumba.
Kwa nini anakataa kuingia kwa nyumba?
Eh, Anita, Anita.
Na vile nimekuja mbio, wako na mzae, wako na mzae.
Anita ako pale, hapana.
Eh?
Ameniambia sijui mzae walipoteanwa kutoka kwa pikipiki, kila mtu akaenda zake.
Walipoteana na mzae.
Hata ndiye ule namuona hataki kuingia kwa nyumba, sijui anasema nini.
Ako pale. Unajua umefanya mpaka nikuje mpaka na giza usiku, hata nimeacha Shiba peke yake huko kwa nyumba.
Hebu tuende tumwangalie juu hata nina shida ni nini bana eh.
Hebu kuja tumuangalie.
Hata umefanya vizuri kukuja.
Eh, nimekuja mbio ingine haki anti.
Wewe kusiingia hapa.
Eh, kunaendaje anti?
Eh?
Kunaenda kwani walikuwa wapi juu hata simu zao haziingii.
Unajua wakati tulitoka huko, sijui vyenye walitoka wakatoroka. Anita vyenye amebisha geti akaongea na mimi, ameniambia tu kitu moja. Kamuuliza mzae ako wapi? Anti wachana na mimi, anti wachana na mimi, nasikia magogo sijui nini, sijui nini, wasiwasi. Nikamuuliza na baba yako? Eh, mzae alienda akaenda penye tulipanda pikipiki kufika stage, kila mtu alienda njia zake.
Eh.
Mimi nikaona nisiende mahali popote anti, nikuje huku kwako. Sasa ndiye huyu yule pale kwa kona amekatalia hapo. Kwa nyumba haingii.
Hebu kuja tumuangalie. Sis,
Ile kiti ya nje.
namuona, nimemuona.
Umemuona?
Eh, sis.
Mm.
Ni aje?
Poa.
Ni aje sis?
Oh, usinisalimie na venye huko kwako mlinitoa mbio. Sio Shiba wako alikuwa ananipiga.
Eh, tiga ũrimũ.
Nani alikutoa mbio ani?
Si Shiba.
Shiba akakufukuza?
Eh, si alikuwa anatuchapa hiyo time yenye sijui hata tulifanya nini tukakaa nikaa tumekuwa tumezubaa.
Ndũrĩ ũratiga kũgweta Shiba.
Na mbona simu yako ni nini imefanya ani juu nimekupigia simu wewe na mzae jana siwapati?
Simu yangu mi ilipotea mimi.
Ilipotelea wapi?
Sio time yenye tulitoka kwako huko venye tulitoka mbio mbio huko kwako. Juu hadi sijui ni vitu gani hizo zenye nasikia zinalialia kama huko kwa kichwa yangu.
Atĩrĩrĩ, gaturituri nako nĩ ũrateire? Tondũ ũrauga thimũ nĩ thimũ ĩrĩkũ ĩyo gaturituri?
Juu tumepiga simu mingi hata anti jana mchana ameshinda akiniambia.
Ulitupa ile ingine.
Sa aka kadogo nako kashiki network auntie.
Ah, okay.
Mm.
Shida ni gani sis?
Mi sijui ni hizo masauti sauti sauti zenye nasikia tangu nitoke huko kwako ile siku.
Tumeshinda tukiwatafuta.
Sasa sijui ama ni huyo Shiba wako ananifuata ama ni nini.
Oh, Shiba haja kutoka kwa mdomo yako.
Masauti gani hizo unasikia?
Si zinalia.
So, hello guys and welcome back at Shiba Mango channel, and as you all know, this is the
This is the number one channel full of flavor. Yani, juicy juicy.
Mango Mango. Guys, it has been a while kabla tuongee na nyinyi. Najua mnajiuliza maswali mingi sana guys, but guys, if this is your first time watching at Shiba Mango channel, please don't forget to subscribe.
Like the video before you start watching.
Comment hapo chini kwa comment section, eh? Hapo kwa comment section na
Na usikose kushare the video.
share hii video manze, share this video at least ndio tuweze kupata solution on everything that is happening, everything that is going on. Okay, najua mmejiuliza maswali mingi sana about mzae alienda wapi. Okay, nimenyamaza sana, sijawaletea umbea, watu wanashinda wakiniuliza, kuna watu wananitext pale, kwani
Hata mimi mwenyewe nimeshinda nikikuuliza.
ya watu wananiuliza Diki, kwani hakuna umbea leo? Kwani hakuna umbea? Okay, kumekuwa na lot of issues zimefanyika, mzae pale hapatikani, Anita na yeye hapatikani, anti yangu na yeye bado ako confused cause pia ananileta juu, ananiambia kwani Akoth tena na yeye alifanya mzae wangu adisappear. Kumekuwa na vitu mingi zimekuwa zikihappen, hata guys as you can hear sahi kunanyesha, it is raining very heavily, kumekuwa kukinyesha, that's why nimekuwa na interruptions mingi za kuweza kuwaletea umbea ama kuwa inform on what is happening.
Mvua pale, weather changing, changing, hata moving here from there imekuwa ni ngumu sana. But guys, I assure you that everything itakuja kukua sawa. We are still on the search. Bado tunatafuta Baba Diki na sister ya Diki. Even though pale kuna watu wengi sana wanachukia Anita, she's still my blood.
I think ufunge dirisha kwanza.
Bado yeye ni Oh, kuna mvua inaingia. Director, kiasi dakika moja. Shiba, unaweza ongea na watu hapo.
So guys, we've been wondering where is our father, where is our dad, kwa sababu that's the only dad that we got. Me by there I assume that that's the only father that I have right now, kwa sababu hakuna, mi sahi sina baba mwingine. My father, I know sahi kwenye yako, he's just watching. Lakini hope that all will be well. Na Diki, I think that tutampata tu very soon. As in, I think hakuna kitu mbaya itamfanyikia.
Tutampata very soon. Director, unafaa ucheck on the things hapo vile kunaendelea. Sijui kama wanatupata vizuri director. Kunanyesha, it is raining. Ukiona Shiba amejifunika hapa na jacket, amejifunika na mavitu hapa, ana feel baridi sana. But guys, I hope mnatupata loud and clear. Sijui kama sauti ina come fiti cause kunanyesha, kuna mvua, unajua hii nyumba yenye tuko haina ceiling. Nini mabati tu, so mabati iko na hiyo amplifying the sound of the rain. So guys, mzae pale tumemtafuta, nimefanya my best cause mi najua mzae mahali yako hayuko kwa his right senses. Ni kama something is confusing him. Anita ana feed some information kwa mind ya mzae, that's why mzae ana behave that in that manner.
Ama dada alipotea kwa sababu ya ile kitu ilifanyika hapa.
I don't understand. Sasa siwezi elewa.
Kwa sababu you heard him say that, ebu twende twende twende, Anita toka twende, na akaamka tu akaenda, wakatoroka mbio kwanza. Wewe ukitoka nje kuangalia ulisema uliona pikipiki na lights peke yake.
Mi niliona pikipiki tu ina lights ikipotelelea huko juu. Unajua it was dark at that time, ilikuwa usiku ndio waweze kufika huku home. So unajua walituacha huko kwa auntie and it is a distance, ni ile ng'ambo ingine. So walikuja na pikipiki. Sisi tulimanage, tulichukua gari tukashukia pale stage, ndio tukakuja mguu tukiteremka. That's why waliweza kufika mbele yetu. Guys, najua
Na nikuulize Anita, vile jana auntie alikuita ati Anita ameenda huko na amekata kuongea kabisa.
Yeah, by the way, hata hiyo ndo point nilikuwa nataka kusema pale. Mnajua guys, yesterday night I went pale kwa auntie yangu. Anita alienda huko, she was traumatized. Hata alikataa kuingia kwa nyumba ya auntie yangu, alikuwa amekaa tu mahali nje. Pale kwa kona mahali tulikuwa tunashutia last time, karibu na bafu pale, karibu na choo, alikuwa amekaa hapo hapo kwa kiti. Sasa sijui, sasa kuna mawazo alikuwa anasema, hata hakutaka kunisalimia. Nilimwambia hey sis, habari? Ati nasikia sauti za magogo, sauti za magogo. Kulikuwa na interruption kubwa sana pale, hata director mwenyewe alizima tu kamera cause Anita alikuwa so arrogant, hakuwa anataka kuongea, alikuwa anaongea vitu sielewi cause you know Anita keeps, alikuwa na keep akisemaje, unajua wewe ukuwa nilikuwa nimeenda peke yangu. Mbona Shiba alikuwa ananichapa na kiboko akinifukuza kwake? Did you do that? Unajua maybe kuna before tukuje labda ulikuwa unamchapa na kiboko that time, unajua si tulikuja
Ulisikia walinikataza hata kuitikia huko nje wakiwa na dad. Mimi nitapigaje Anita dad akiwa hapa? Na unaona sahii mimi hata siwezi pigana, sina hata hiyo energy ya kupigana vile sahii niko.
Na vile ile siku kupigana na venye niliona hapa ulimwagiwa maji ukakaa ni kama kuku imeona vifaranga zake zimeguzwa.
Yes, sikupigana.
You know you reacted, Shiba reacted like a lioness in the cage that has been released. It was like the hell has got loose.
Hapana, babe, hivyo.
Ilikuwa ni kama ulikuwa umekasirika.
Una exaggerate. Okay, like hiyo siku nilikuwa nimekasirika, yes.
Okay. Yeah.
Lakini hata kama ninge react, singe react sana. Anita angenicharaza tu kama mtoto.
Hapo naelewa Shiba, najua angekucharaza, but guys, I think you can bear with me that muliona ama ni Akoth alikuwa ameingilia Shiba cause Shiba alikuwa ametulia tu. I watched that video very well after Mato posted it. Niliona ulikuwa calm hadi unaambia Anita kaa chini tuongee.
Anita, kaa tu chini tuonge. Then after something happened, alikumwagia maji, kuna kitu ilikuja ikakuingia ndani yako.
As in, I felt hiyo ni madharau kubwa sana, mtu kukuja kwangu, anataka nikalie, ananiongelesha vile anataka. Like, nilifeel like, who is she?
Mi niliona umekasirika at once. It's like ni kama hell ili get loose. Ushaiona Shiba, sijui ka ushaiona shetani amekula mokimo, ameshiba. Ushaona shetani akiwa ameshiba venye anakasirikanga?
Unaletanga comedy kwa issue serious yenye hata
Si comedy, it's like I'm talking the truth. Unajua shetani akiwa ameshiba vile au react. Asi shetani akiwa na shiba. I mean shetani akiwa ameshiba. Shetani amekula mokimo hapo na stew ya nyama. You reacted like that. Uliamka tu once. Unakuja kunifurugia kwangu Anita. Hey, hey. Kwanza after umemwagiwa maji ya pili badala upoe, unajua maji inapoeshanga moto. Ulimwagiwa sasa maji ya pili ukawaka. You reacted like hata sisi sijaiona Shiba wangu akiwa hivyo. Hata mafans pale walisema, "Hey, Shiba has never fought anyone. Sijaiona Shiba akireact hivyo." Shiba amekuwaga very respective girl. Na kuna watu wengi pale wananiambia, "Guy, Diki, uliangukia wife material, msichana mzuri, ako na adabu." Wako na adabu na hawajaiona vile unanipeanga chakula ukiwa unaenda chini. Hawajaiona wa Uganda venye wanafanyanga. Guys, ndawaletea hiyo clip. Coming up, that clip ndawaletea Shiba serving Diki dinner at night. Mtawatch hiyo yote, mtaona venye Ugandan women. Unajua wanasikianga tu stories.
Don't expose everything.
I'm not exposing. I just want to show my fans that I have a very niliangukia, sikuangukiwa.
Hey.
So guys, you can bear with me that niliangukia a wife material, and sasa hii material yenye Mungu tu alinishonea tu vizuri tu. Kuna mtu anataka kuja kuibomoa, kuirarua.
Hakuna, babe.
Hmm?
It's just for a couple of time na najua hii ni mapito tu.
Sasa hiyo material ni ivae for a couple of time ama? Ama ni unajua these people are coming to interrupt what we build for. Tume struggle na hii kitu sana Shiba. You can bear with me, si ndio? Hii kitu tume struggle nayo, this love journey, this relationship. Yani we have been through a lot that even I cannot explain, but ni Mungu tu. It's just God. Mungu tu ndiye amefanya hii maneno ifanyike. Hata unaona watu wanakuja kuinterrupt hapa, lakini Morife don't run. Akina Anita ndiye hao. Anita don't run.
So Anita akasema ati nimemcharaza.
Anita alisema ulimchapa maviboko ukimfukuza kwako.
Lini?
I think the last time Anita showed up here ni hiyo siku ya kamkono.
Na hiyo siku si ulikuwa hapa? Anita alikuwa hapa.
Mimi sasa sijui kama ni before tukuje ama ilikuwa ni after, but
Before mkuje si mngepata nimekufa hapa ndani.
kama ulichukua kiboko.
Eh, si mngepata nimekufa.
Lakini according to what I think ni unacheki that time walikuwa na mzae hapa. Hiyo ndo kitu ili happen. After wamehepa hivyo, maybe after alifreeze hapo akamutiwa akanyamaza, kwa akili yake aliona Shiba akimpiga manyahunyo manyahunyo kwa mgongo ukimtoa hivyo nje. Sasa maybe ni angel ndio alitumia hiyo imagination ya Shiba kwa akili ya Anita, akaona ni kama Shiba amemfukuza.
Maybe ni angel wetu.
But how? Anita mwenyewe mi najua she is unstoppable. Hata akiona umechukua nyahunyo hawezi hepa.
Yeye atachukua, nikichukua nyahunyo, yeye anachukua nini?
Kumaanisha yeye anaweza chukua hata ni nini?
Ile mkia ya farasi.
Mkia ya farasi hiyo, ukichukua nyahunyo anachukua hiyo. Yeye anaweza chukua hata ile rungu ya GSU. Cause mi najua Anita akikasirika anafanyanga ile kitu kama mimi nikimpiga kofi ananiuma. Shiko akamtusi akamuuma kwa uso.
Anita atanichukulia mijeledi. Mimi nitajaribu.
Guys, na I think mumeona that video that mumeona hapo kwa coming up. Hiyo video ni what happened pale nikienda kuangalia after auntie yangu ameniita pale. So my director Martin, I don't know why alicut hiyo video, but guys, hiyo story tutawaletea, we'll still follow up.
About Anita, cause Anita hataki kuongea. Anita hataki kutuambia ukweli. After walitoka hapa, walipoteleana na mzae aje? Cause nilikuwa namuuliza ako wapi daddy, ako wapi mzae? Kila mtu alienda na njia yake. Simu yako iko wapi? Kwa sababu simu yako haingii. Anita anasema simu yake ilipotea. Akoth alifanya ile kitu ama?
Na si Anita akikuja na dad alikuwa na simu?
Alikuwa na simu, lakini mi sijui juu akili yangu unajua haikuwa stable at that time.
It's kinda complicated, this story.
Nilikuwa so agitated. I was so agitated that hata sikumbuki ile nguo alikuwa amevaa hiyo siku. Cause mi nikimwangalia hivi, ile hasira nilikuwaga nayo nikiimagine ule mtu anataka atoke huku ni Shiba, Shiba wangu atoke huku. How? Hata my mind was not stable.
Okay, like that's not a big deal from now kwa sababu I'm still in and I'm going nowhere. The big deal is where is our dad?
You know, hata kama wanatufanyia hizi mambo zote, Shiba, you know, one day, one time, they will come to apologize to you. They will come to like you. Watakuja kukupigia magoti wakikuambia, "Shiba, najua tulikosea. Shiba, oh, haikuwa ni mimi. Shiba, I was not in my senses." Hata kama walitukosea, Shiba, these people are my blood. Unaona? I must worry wakikosekana. Pia mi lazima nistuke, lazima nikuwe na wasiwasi. Lazima nitake tu kujua mahali wako, cause auntie yangu pia ananileta juu. So umesikia zile ma phone calls amenipigia asubuhi leo?
Mingi sana.
Akoth, kwani Akoth, brother yangu, sijui mahali yako, brother. But I think nitaenda kwa Mzee Ndegwa pale mahali where I first met my dad, pale kwa Mzee Ndegwa ule wa the village man, ule wa ushago kwetu.
Yeah.
I think Mzee Ndegwa will explain to me, at least unajua mzae anaweza kuwa alipitia hapo. Maybe wamecommunicate. Maybe Mzee Ndegwa can know the whereabouts of mzae mahali yako.
Ama maybe amemuaccommodate.
Ama maybe amemuaccommodate. You know, Akoth anatusaidianga. Akoth, she's an angel and she really helps us. And ile deal, wasee, manze, my guys, my guys, my guys, my guys, my guys, I'm so sorry about that deal that nilikuwa nataka Shiba atoke. Akoth alikuja aka change mind. Akakuja akakatana na hiyo story. Kwanza alikuwa amekasirika. You know, she was so mad until she brought your dad. Ilibidi mpaka aingize your late dad, Mulokozi. And vile unasikia vile Mulokozi alisema, ako na sisi, ako pamoja na sisi, na hawezi katuachilia. Mulokozi alisema ananipenda. Thank you so dad. I love you so much too. Pia mimi nakupenda wherever you are. I will take care of your daughter. She's my family right now. And guys, kwanza kuna story imecome up pale. Acha ni nashinda nikicut cut to story to story hivi short, but kuna kitu inanisumbua akili pale.
Nini hiyo?
Kuna mafans pale wanatishiwa like Happiness Kate, Larissa pale. I will, mi nita
Wanatishiwa na nani?
Kuna Kambabe, Kambabe 41, Linda Seth bado.
Wanatishiwa na nani?
Maxwell, nasikia Maxwell na macartels wake. I think these people whom I'm adding to the WhatsApp group, kuna watu wanachukua namba hapa, wanajifanya some good fans, tuweke pale kwa WhatsApp group, but they, kuna, hey, I don't know if I can.
How? Wametishiwa aje?
Ni kuna ma screenshots nimetumiwa. There is someone that sijui anajiita nani, I cannot recall that name, but profile picture yake ni Maxwell na ile hood. Amevaa ile hood akiwa ni kama amechungulia hivi nyuma. Alafu ana text mafans pale akiwatishia ati anataka kutafuta somebody close to Dicky and Shiba na anajua ni mafans wangu hapa. Anawatext ndio wajue mahali niko.
Mbona hujanielezea? Mbona hujaniambia?
I think things are going to go upside down, but mi siogopi. Mi hatupati, sisi hatuwezi shikika sahi. Right now we have angels, we have God, and we have the strength, and I have the strength to say that mi siogopi. Kuna some cartels pale kwa group washaingia, and kama uko na intentions za kuingia kwa group and intentions zako si mzuri, pale kwa group it's a community. Pale kwa group it's a family. We talk on the way forward, vile tuta make things right, advices, Prayers. But some people wanaingia pale kwa group wanaongea some other issues that are negative to what we are saying. Negative to what we are planning.
Nasikia tu kichwa ndio inapasuka sasa.
It's true by the way. Ingia hapo kwa live chat. Angalia hapa kwa live chat hapa chini saa hii. Angalia comments. Angalia comment section. I'm sorry to say kama nimetaja jina yako kukuexpose nini on a bad way, but I just know everything that wanafanya saa hii na kenye wanafikiria na kenye wanapanga. Sisi hatutishwi. Kuna watu pale kwa group wanatishia mafans, ma loyal fans wangu pale. Maxwell, ukusikia Maxwell ana offer 150,000
To who?
To anybody, to our fans pale. Mwenye atasema mahali sisi tuko. 150,000 Kenyan shillings. Mtu anapatiwa hiyo pesa aseme Dicky na Shiba mahali yako.
You can't be serious.
Unajua we si mtu online.
Yeah.
Even though mi najaribu kuingia online na hii simu yako, kuna vitu naonaona huko, vitu mingi sana. Cause mi natakanga kusoma ma comments, natakanga kusoma ma advice, natakanga kusikia mafans wangu zile vitu wamepanga. Unajua kuna vitu zingine mi nakuanga kwa giza, lakini mafans wangu kuna, unajua niko na wanabii hapa, wanaonanga mbele yangu kunishinda. So when they see one step ahead of me, huwa wananichanua na retreat. Sijui kama unanipata.
We.
Maxwell is offering 150,000 shillings. Vile tu walipeana ile 50,000 ndio wapatiwe crown. Sahii anatoa 150. Are we worth that money? Sisi ni expensive kushinda hiyo pesa.
Yeah.
Sasa 150,000 shillings. Ati ndio mtu aseme mahali tuko. Maxwell, sijai kutaja hata jina yako, nilikuwa nimeinyamazia kwa mdomo yangu. But I'm telling you, hivyo una plan plan hapo. Akoth amekusamehea, siku hizi amekuspare sana akutokeangi. Mulokozi alikunyonga last time, but I'm telling you, you are going to face the music. Ukishinda ukiweka jina ya Dicky na Shiba kwa mdomo yako. Mulokozi will come for you. Akoth will come for you. Kama my blood, my sister and my dad wana try to go against Shiba na unaona Akoth atokei, anawanyamazisha tu waache kuongea hizo vitu wanaongea. Ati wanataka kupea Shiba stress right now with the way she is. Sai Shiba anafaa kuwa amerelax, ametulia. Anangoja avocado iive, ikatwe vizuri, tuwekele kwa meza, tujue kama ni githeri tutakula nayo ama tutapaka kwa mkate. But sasa anataka every time Shiba akuwe anakuja kushow up hapa kwa kamera. Na unajua sasa unafaa kuwa umerelax Shiba. Unafaa kuwa umetulia. Sasa anataka kila saa Shiba kuja onekane hapa kwa kamera. Shiba atulii. Shiba atulii, Shiba atulii. Wadhani hiyo kiti niliweka hapo kwa tumbo, unajua bado hata kama masikio na manini zinaongezangwa, bado niliongeza hata kiti hapo ndani. Mtoto wangu akae chini atulie. Usikiagi watu wakifanya wakiendelea na ile shughuli, mtoto akiwa nini, masikio inaongezangwa, kama pua, kama macho. Mimi nimeongeza hadi kiti. Mtoto wangu akalia atulie. But Maxwell kila time Shiba. Oh, Anita, mtoto wangu anaamka akai. Sasa mnataka mtoto wangu akuwe na mazguembe ashinde amesimama kwa tumbo kama my child, just sit down, achana na hawa watu, you are blessed. Mungu ako na reason and a purpose, you'll be so strong. Haya ni mapito tu, haya ni mapito tunapita, ama aje watu wangu? Okay, ni sawa kama naongea sana Shiba, najua you know sometimes huwa nakasirika. Huwa nakasirika, I'm sorry guys. Sometimes huwa nakasirika, I get agitated. That's why mnaonanga nikifanya plans zingine zenye sikuwa nime, yani siko kwa mind yangu. Shiba, Shiba nakufikiria saa hii. I'm thinking about you. I'm thinking about what utakula juu ya mtoto. Sasa unajua ile chakula unakulanga. Kitambo ulikuwa unakula bakuli, sasa unakulanga dish mzima. Dish.
Dish. Si ni ukweli? Ah, pole kukuchomea, ni kuongea tu sasa mdomo, unajua mdomo saa zingine nafikiria na kufikiria, nafikiria mtoto, nafikiria kenye utakula, alafu visanga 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 zinatokea huku, bado nazifikiria. My head is hot. Shiba, kichwa yangu ni moto. That's why unapata gadi saa zingine naongea vitu zingine hata hazieleweki hapa. I'm talking vitu zingine hata ati Shiba tufanye hivi, mpaka naona kama hiyo idea ni mzuri, ati Shiba utoke kwangu niende ati nikukombole nyumba mahali pengine ati uende ukae,
Ukujange sleepover.
Ati nikujange sleepover. Unajua hiyo kitu nilikaa hivi chini sasa nikaa after nimerudi sober. Unajua sasa hizo vitu zilikuwa zinafanya akili yangu inakuwa numb. I was not myself. Sasa after nimerudi sober, nimerudi sasa sawa vizuri hivi ndio sasa najiconfirm. Nashindwa hii. Mimi ndo nilikuwa nasema hizo vitu ati uende kwa mamako. Mamako tuende tumpe pressure. Pressure, pressure, pia yeye aanze pressure, pressure. Tusikie mamako tena ati ndio huyu amekauka kwa huko kwa nyumba. Ashindwe tena Shiba ni nini tunampelekea stress zingine. Because the small you get, the small we get, tukipata si tunampelekeanga. At least pia anasikia yenyewe niko na watoto wangu wananijali, cause nobody around here goes to look after your mother. Ni wewe tu. Zablon ni tu pesa tu anatumianga mamako tu na ni after sijui some weeks juu ako mbali, mahali yako hata ni network sijui ama ni shida ni gani. Flexi na yeye ndio huyo ako Nakuru, apatikanangi hata kwa simu. Utampigia, niko busy, niko busy, ngoja nitakupigia. Akikwambia ako busy atakupigia, anakupigia after 4 days. Hata ile kitu ulikuwa unataka kumwambia ulishasahau. So the only person who is around ni Shiba. Mimi ati sasa nilikuwa nataka uende huko ati kwa mama yako. Ai, ai, ai. Ati nikukombole nyumba. Sasa mimi nikuwe huku ni kama niko na kwa main house. Sasa umekuwa side wife. Ati sasa nakujaga sleepover kwako. Mimi nikuwe nalala na nani huku? Magoe. Hiyo idea guys, mi kunibamba hata kidogo, and thank you so much kwenyu kwenye walikama pale na ma ideas fiti, wenye walikasirika. Sahii hata naweza washukuru kwa kukasirika. Unajua huwezi shukuru mtu kwa kukasirika. Wewe unaweza shukuru mtu kwa kukukasirikia. Mimi nawashukuru kwa kunikasirikia because it was not a good plan. Mnaona hata Akoth vile alikuwa amekasirika. He! Sauti ilikuwa ina vibrate hadi mabati. Huko unasikia hiyo vibration?
Nilikuwa nasikia.
Kwanza venye budako alitokea na hiyo bass. You know some guys pale wanaonaga kama it's a joke. Mi hata unakumbuka ule pastor mwenye niliekaga loudspeaker hapa usiku, mwenye nilipatiwa namba na one of the fans hapa. Akanipeanga namba huyo pastor, tukabonga, akaniuliza, "Hey, mwanadada wetu mwenye naambiwa anaitwa Shiba ako hapo?" Akasema yes, ako hapa. Ebu tuongee na yeye ama uweke loudspeaker niongee na nyinyi pamoja. Unakumbuka after tulimuexplainia our story na akawatch those videos, akasema these things happen and God is using you people to teach others, to show others that these things happen. Na kuna wenye wamepitia bado story kama hizi, kuna wenye wamezipitia, kuna mafans pale wamenipea story pia hao wamezipitia kwa familia yao, watu wamekuwa wakikufa, mwanamke apendwi kwa mwana huko kwa familia mwanaume, but mwisho mwisho things zinakam zina turn around, wanatulia. So huyo pastor aliniambia God alitubless na platform ya YouTube. Hizo vitu zinatufanyikia zikifidiwa hapa kwa information, alitupea hiyo platform at least tuweze kuteach other people pale kwa mtandao. Na hiyo kitu mi sikuwa naona, cause mi nilikuwa naeka everything hapa tu, nilikuwa naiekelea hapa mbele kwa kamera. But nilikam kunotice that everything that we do na everything that happens hapa kwa kamera na tunaiweka pale kwa YouTube, kuna watu inaguza pale, kuna watu ina touch pale. Some stories really touch people pale, and some people really talk to us in a manner that hadi naonaga we are so blessed and God had a reason for us tupatane. Mungu alikuwa na reason tupatane, cause maybe wewe ulikuwa unapitia hizo situation akakubless, na mimi juu niko na mdomo mingi niwezange kuongea hapa perepere mingi sasa para para para, ndio at least watu waelewe hapa in front of the cameras.
So guys, we are still in search. Tulikuwa nimekuja tu kuwa inform about this story, but leo lazima nitawaletea umbea about
Na nasikia ni kama kuna bishwa kwa mlango.
You can confirm huko, labda ni anti yangu amekam. Maybe ni anti yangu amekuja. Because guys, everything that is happening right now, I'm also confused pia mimi, because sielewi that anything, everything that ina happen. Mi pia nimekuwa confused because after Anita alikuwa hapa na mzae, wakarudi wakatoka, they disappeared. It was an issue that sikuweza kuunderstand vizuri. I'll get to up to this information.
Mwangi, ushapata baba yako?
Aya auntie, umekaa?
Eh? Eh, nimekaa.
Hata umepata tu nikiongea hapa na watu wangu hapa. Just have a seat, have a seat, karibu.
Eh.
Ah, mmekuja na kuzo.
Mzae amepatikana.
Kuzo ni aje? Come, come, ingia ukae. Ingia ukae chini. Kuzo.
Mzae amepatikana.
Hey, auntie.
Eh?
Umefanya vizuri sana kukuja.
Eh.
Mimi nakwambia nimeongea hadi karibu mate ikauke kwa mdomo.
Eh.
Eh?
Eh.
Nimeongea.
Eh.
Nimeongea hapa because mafans wengi pale wanashinda wakiniulizaje what happened to Mzae and Anita.
Eh. Na Anita na yeye tangu tu
Tangu tuongee na yeye jana usiku kwa pale kwako, alikuja tena?
Hakukuja.
Na aliitikia kukuongelesha?
Hata vyenye walitoka hivi sijawaona.
Ujaona mtu yoyote since tuongee pale na wewe?
Najaribu hata kupiga simu hawachukui.
Na mimi napiga kwanza, nimepiga Mzae iko mteja up to now, mpaka sasa bado iko mteja.
Imekuwa tena mteja.
Imekuwa mteja.
Nilikuwa nawapigia hawachukui. Kwa hivyo wamemaanisha, wameona badala ya kukosa kuchukua wazime.
Na mbona Anita jana usiku alikuwa anakataa kuongea auntie? Juu nilikuja nikakukuta kwako, hataki kuingia.
Anita alinielezea, unaona ile walikibizwa na hizi majuju za huku inaitwa Okoth.
Alikuwa anasema ni majuju.
Alisema hivyo. Alisema hizo majuju za huku, hata mzae alisema mtaonana na yeye kwanza umwambie kwa nini ulimletea Okoth amfukuze.
Mi mzae nimeshinda nimemtafuta.
Ati badala afukuze Shiba, eti anafukuzwa na majuju. Hiyo kitu imewauma.
Na Shiko ulikuwa wapi jana?
Hey.
Jana nilikuwa nimetoka.
Lakini at least naona unapona, naona una recover.
Kamepona, nimekapaka dawa.
Hey, hey. Yenye hii meno iko ya kawaida.
Unaona?
Pole.
Hii ni meno ya makasiriko.
Na vyenye mzae hataki kusikia Anita aliniumana.
Anita.
Hataki kusikia.
Anasema ni pusi.
Hataki.
Ati ni pusi.
Pusi gani?
Sasa auntie, sasa nataka tujue sasa vile tutafanya juu. Sasa mzae, hata nilikuwa umepata tu nikipanga hapa nataka kwenda kwa mzee Ndegwa huko juu.
Eh.
Pale mali mara ya kwanza nilipatanga mzae. Nilikuwa nataka kufikiria kwenda kwa ule mzee ule wa Ndegwa wa Gicagi.
Eh, ule wa na harĩa rũgongo.
Mwenye anauzaga chipo pale juu.
Eh, unajua ni rafiki yake.
Nilikuwa nataka kwenda, ni rafiki yake sana. So maybe anaweza kuwa anajua mahali mzae yako.
Pengine tutaongea na yeye. Pengine hata unaweza stukia ukienda huko umpate. Najua hawachanagi sana.
Nakwambia hiyo story ime rise up some attention hapa kwa mtandao saa hii. Kila mtu anashinda akiuliza hii kwani what kuliendaje?
Iliendaje?
What happened to na after
Na hiyo masiku unajua ni mingi.
ni mingi
Hizo siku ni mingi.
Tangu atoroke.
tangu aende siku 2.
Hata mimi nimeanza kustuka brother yangu asikuwe ameenda
2 days.
Hata hatujui wako wapi.
kuanguka na pressure. Unajua ni wa pressure? Usijua ameanguka na pressure wapi.
Huwezi jua anaweza kuwa ameangukia na huko kwa barabara ama ni
Kwa barabara.
Oi, brother yangu na sina mwingine.
wapi. Na venye ulikuwa unanitetesha kwa simu ati ngoni Akoth amefanya brother yangu apotee. Brother mi, auntie Akoth ni kama angel, ni kama malaika. Uliona venye walikuwa wanabishana hapa, Anita akijaribu kuingilia Shiko akiambia Shiko anyamaze.
Na yeye, na yeye anaulisiaga Shiba. Eh. Unaona Anita kimkono kikwama hivi. Venye alikuwa anarusha kimkono.
Lakini Akoth anamsaidianga.
Sana.
Na hiyo mkono alikuwa anataka kurushia nani?
Uliza Shiko, Akoth
Shiko ama Shiba?
si alikuwa na point, ana point, ana point Shiko.
Hey, ma'am, nakwambia alinisaidia.
Alikuwa na point Shiko venye Shiko alimuulizaje, wewe unacheka nini?
Hey.
Kamfanya.
Anita akaanza kupoint point point Shiko hivi, kamkono nako kalishiwa kaambiwa wewe.
Mzae na yeye na pressure zake.
Zake.
Mzae na yeye hata kikombe si kikombe nani alienda ulikuwa unamtoa kwa mkono kikombe?
Pressure, pressure, pressure.
Alikuwa amekataa na kikombe hivi, amekwama nayo.
Na kikombe.
Najua nilishindwa, sijai nasikiaga hizo Okoth anafanyaga hiyo maneno, lakini sijai jua ni serious. Shiba, na hiyo Okoth ni wa wapi? Huyu nakutetea hivyo.
Mama, ni long story.
Ni long, a very long story.
Long story.
Akoth anapenda Shiba sana.
Lakini si tulipendana, mtakuja kunielezea.
Utampeleka tu.
Utanificha, si ndio?
Eh.
Na mimi Shiko nilijaribu kumwambia ambia hivi aniamini.
Juu hata usistuke, unaona hivyo, hata hivyo mzae anajifanya.
Mm.
Madhe niliongea na yeye, madhe ana mama yako.
Uliongea na madhe? Na kwani mimi unajua siku nataka kuambia madhe ukweli ati mzae amepotea, asipate stress.
Unajua ananiuliza, alinipigia akaniuliza, "Ah, mũrũ wa nyũkwa rĩ, nĩkĩ areka Nairobi mpaka saa hii?"
Si utafanya madhe akuje Nairobi na venye anastukanga haki.
Nilimwambia tunakuja siku ya getting together.
Lakini hujamwambia anko hajapatikani.
Ulimwambia hajapatikana?
We, siwezi nikamwambia amepotoroka.
Usimwambie.
Hey, nilikuwa dhani Hey, alikuuliza tu anafanya nini huku Nairobi.
Hiyo ndio inaweza fanya akuje. Nikamwambia, ah, tuko na maneno tunaongea, unajua tumekaa sana bila kuonana na huyu brother yangu.
Mm.
Juu
Sasa nikaona ako huku tu kwa watoto, hapana, ako kwangu. Nikamdanganya.
heri hivyo. Pia mimi nilipiga simu huko, wakinipigia simu wakiniuliza nini.
Juu akasikia mamako, unajua hatakagi kutembea tembea kwa watoto.
Mm.
Akasikia ako huku, kwanza asikie ni kufuruga. Hey,
Utamuona huku Nairobi na ajui Nairobi na yeye vizuri.
na sio vizuri. Ng'ombe nazo zitabaki na nani?
Zitabaki na nani huko ushago?
Mm,
Nilipiga simu huko tu kuconfirm, kujifanya najiulizisha nisikie kama mzae alitorokea ushago.
mm, mm,
Kujiulizisha tu hivyo nikisalimia mama hapo mkoro.
mm.
Mimi hiyo kitu inanipea tu stress
Nikasikia
Stress.
mimi.
Anita kwani tangu tuachane hata we hajakupigia simu?
Mimi hajanipigia.
Mm.
Hajakupigia?
Si alikataa hadi kuongea na mimi usiku pale tukiwa hapo kwako, hapo kwa kiti, director hadi akakata hiyo video akatufuruga, alikataa kuongea kabisa.
Kwa kiti hapo nje. Mm. Alikataa.
Sasa nilishindwa what is happening kwake kwa sababu hey, Shiko na wewe hamja hata najua ndio kwa maana hata ama alikuja ukatoka.
Mimi nilitoka.
Juu mimi nikikuja na venye nilikuja mbio sikukupata.
He, mimi nilitoka.
Nimekuja kama nimekuulizia.
Nilijua tu shika hawezi kaa hapo nani.
Mi siwezi. He, unataka aniume tena?
Na ako peke yake unaona si kuwa area, lakini nikiwa area unajua tukishikana na Shiko haizi tushinda.
Siwezi. He, hata yeye ndiye angetoka.
Na Shiba uko moodless leo ama
Yeye ndiye angetoka.
Mama, ninasikia tu stress haki mimi.
ni nini mpaka ndio hujatoa hii kitu kwa kichwa hii nini?
Unaona hata hajatoa hii kitu
Hata nilikuwa
Hata
kutoka amu.
nimesahau ama niko nayo.
Alikuwa amelala hata hajaitoa kwa kichwa. Mimi hata ndio
Eh.
Mi nasikia tu stress aki mama.
namuongelesha na jaribu.
juu hatujui wako wapi.
Mm.
Kwanza baba hadi afadhali
Hadi
Unawahurumia?
Anita
Anita.
Mm.
jana alikuwa huko kwenyu.
Saa baba hatujui, anko hatujui ako wapi.
Lakini sasa
Hatujui mahali yako.
Na unajua ni wa kuanguka na pressure.
Hebu msianze kuongea. Mnajua mnaweza ongea hizo vitu nianze kushikwa pia mimi.
Alafu Anita jana ati anasema ati ni mimi nilimkimbiza na kiboko.
Alafu ni kitu yenye ilimstua.
Si ni Diki ananiambia.
Hapana.
Imagine Anita anasema jana ati
Anita na yeye anakuanga muongo.
Ah, unajua kila kitu ni Shiba Shiba,
mbona Shiba,
Eh,
yeye haonangi kitu
Ati
aonangi.
ingine.
Shiba alinifukuza kwake akanikimbiza na kiboko. Mimi nikamwambia ai, nyinyi mlitoka na mzae mkaenda, hata sikutaka kumuexplainia vitu aje.
We utamkimbiza aje? Uko na mbio gani?
Mm.
Ndio nashangaa mama.
Mm.
Lakini sasa unajua hiyo inafanya tena aendelee kunichukia na mi sitaki hivyo. Mi nilikuwa tu nataka tuanze kusikizana na Ani.
Mtasikizana.
Mtasikizana tu.
Nilikwambia tukienda getting together mambo yote itakuwa sawa. Huko ndio tutamalizia kila kitu mbele ya familia.
Huko ndio tutamalizia.
Mm.
Na ile plan anti unasikia hiyo plan ilikatalika kabisa.
Mm.
Ile plan tulikuwa tumeongea juu hata mimi nilikuja nikajirudia nikaona hiyo plan si poa.
Igani gani
Ile tulikuwa tupeleke Shiba kwa mama yake, home.
Kwa
hatumupeleki?
Ama tumeende na tukasema ama tumkombole nyumba kando.
Eh.
hiyo nayo hapana mama.
Nimepigwa vita ya kabaridi usiku na Akoth.
Mm.
Aliniambia tusifanye hiyo maneno tena. Hiyo plan ni mbaya.
Sasa atakaa tu hapa.
Akae hapa.
Wacha akae hapa.
Wacha akae hapa.
Mm. Najua mimi nilikuwa naona hivyo tuwadanganyililie, ndio hii mambo wako nayo si wanataka tu kusikia Shiba ametoka kwa nyumba.
Mm.
Sasa ndio nilikuwa naona akitoka, alafu tu atarudi baadaye kama amefurahia yeye asatoka.
Mm.
Lakini hapana anti, hiyo plan hapana.
Mm.
Acha akae huku ndio wajue.
Sasa kwa nini atoke?
Wajue huku ndio mpaka ile siku
Anatoka juu ya Anita.
Si ndio na mzae.
wakubali.
Rahisi akae tu.
Acha wakubali ama wakatae.
Unasikia mzae na Hatakaa huko, hatakaa kwa kijana yangu.
Wakatae.
Acha wakae huku ndio wajue wakubali.
Kwanza hiyo siku alikuwa
Eh, wazoee.
Huku ni kwake hata.
amejifungia huku na Anita wakiwa nini, Anita alitufungulia mlango kama Shiba bado wanang'ang'ana na mzae atoke atoke atoke.
Walikuwa hapa akiambia nilipata akisomewa hapa na mzae ati atoke, anaambiwa achukue vitu zake. Shiba na yeye aongei.
Unajua saa angeongea juu wako wote, wako Anita na
Kama hata alikuwa analia, angeongea. Wako wawili, yeye ako peke yake.
Na we ulikubali kuwafungulia kwa nini?
anko. Sasa unajua
Sasa
Kuliendaje
Na ulikuwa umeambiwa
mama,
ukafungua? Na
usifungue.
ningekataa kufungulia baba.
nisini
Mm-mm.
Nisikie sauti ni ya baba, father in law. Nikatae kufungua mlango.
sasa hiyo ulifungua?
Oh, yeye ndiye aliitana.
Yeye ndiye aliitana.
Eh, ni Anita alikuja akasema, baba hapa ndio kwa Diki. Hapa ndio kwa Mwangi.
Oh, oh.
Ikabidi nimesikia sauti ya baba. Na nani ako huku ndani?
Ni kweli.
Kwani mlango imefungwa na chini?
Mm.
Wewe mwenye uko huku ndani fungua mlango.
Eh.
Anita akasema fungua ama tutakuua. Ikabidi nimefungua.
Na mimi nikitoka huku nilikuwa nimeambia Shiba afunge na hiyo konji ya juu na konji ya chini.
Lakini
Na ukikosa kusikia sauti yangu usifungue.
Sasa singekosa kufungulia baba.
Mi nakuja kuita na Shiba, nasikia Anita ndiye anaitika kwangu ndani, nashindwa eh.
unajua saa shida ni baba aliitana, si ndio?
Sauti ya mzae.
Alafu Shiba sasa na yeye Shiba akaingiza
Oh, Shiba aliona mzae amekuja kumuulizia kwa Anita.
Eh. Mm.
labda
Na kumbe anakuja kulipua.
kumbe alikuja kulipua hapa Shiba. Unajua Shiba hata hakuwa amepatana na mzae, walipatana sasa na yeye hiyo siku. Sasa akasikia ni sauti ya mzae wangu akaona
Eh,
Acha tu nifungue.
acha nifungue.
nifungue.
Kumbe anafungua kirudi kiumane huku ndani.
Na hawajaionana tena. Juu huko kwa matanga hiyo siku
Hawajawahi.
Mm.
alimuonea kwa ubali juu mzae aliitwa akakataa kukuja venye alisikia ni anasema huyo saba sijui saba sijui
Hakukuja. Hata baba mdogo alikataa kuongea na yeye juu alikuwa anasema, "Hey, huyu mtu anafanya mpaka mzae anguke na pressure kwa shamba.
hatumtaki.
Hatumtaki huku, ni nani huyo?" Sasa anti, sasa what is the way forward juu hawa watu mi sijui about zao vizuri.
Mm.
Hata kutoka Anita atoke kwako aende.
Eh.
Mi sasa hata sijui simu yake haingii mpaka saa hii.
Anita mahali yako unajua ni karoho juu. Huyo hana shida.
Na unaongeaga na bwana yake wewe ule huo huko Ruai?
Roy.
Bwanake alikuwa amenipigia juzi na hawana ubaya juu hata juzi juu alikuwa ananipigia akiniambia mtoto ako na yeye huko na yeye ananiuliza Anita kwani ako wapi,
Mm.
Juu mi hatusikizanangi na bwana yake kutoka ile siku tukosane na yeye ushago.
kama hata hajarudi kwake. Unajua yeye anapea bwanake maneno yako
Za uongo.
Za uongo.
na kwanza hata ya siku anampeaga mpaka ya
Eh, mimi bwanake haniongeleshi.
Anampeaga na mfeed tu information za uongo za uongo, hata
Mm.
na huyo bwanake na yeye akiambiwa kitu anastiki huyo bibi yake.
sielewangi.
Mm.
Amekaa kama baba yenu. Anita ni kama amekalia baba yake na
Ba yake.
Akiambiwa kitu na yeye ina stick kwa kichwa.
anakalia bwana. Mm.
Sasa hii maneno mi sasa ndo nashindwa. Nashindwa, nataka tujue venye sasa tutawatafuta aki anti. Sana sana kwanza mzai.
Eh.
Wachana na Anita. Mzae ndiye unajua ni wa pressure. Anita kwenye yako ako sawa. Huyo asikupige. Si jana alikuwa kwangu.
Shida sana ni mzae.
Eh. Sasa mzae ndiye hatujasikia tangu hiyo siku mahali yako.
Na anti kuna
Lakini kwanza uende kwa huyo mzee rafiki yake. Venye atakwambia ukuje uniambie.
Lazima nitaenda kwa huo mzai huo baba Ndegwa.
Kabla mama yenu hajajua ati hayuko kwako juu nilimdanganya ako kwangu.
Lazima. Anti hebu acha kwanza nikuonyeshe kuna ile kitu bado iko huko ndani, ile yenye nilikuwa nimekuja nayo.
Mm.
Anti hebu acha nikuonyeshe hiyo kitu kwanza dakika moja.
Eh,
Nikuonyeshe ndio ujue kenye utafanya. We, najua utastuka.
sawa.
We Mato.
Eh,